Majina naitwa George Daudi. Mimi nilikuwa napita, katika kupita nilivyoona watu wanashangaa shangaa, ndio nikauliza ni nini, nikaambiwa nyumba imeungua moto. Baada ya kuambiwa nyumba imeungua moto, nikabidi nifike eneo la tukio. Kufika eneo la tukio, ni kweli nilishuhudia nyumba hii imeungua moto. Baada ya kushuhudia, watu walikuwepo wengi. Nilimuona bwana mmoja anaitwa Daudi naye ambaye ndo muhusika alikuwa anaishi na mjukuu huyu. Baada ya kumuona mimi nilimtafuta mwenyekiti nikaongea naye, nikamwambia kwa nini polisi mpaka sasa hivi hawajafika. Polisi, mwenyekiti akaniambia ameshawasiliana na polisi. Ni kweli tulikaa mpaka mida saa 1:30 mpaka saa 2 polisi walikuwa bado hawajafika, kiasi kitu ambacho si sawa. Mimi nilichoshangaa niliona tena baadaye mwenyekiti alimchukua mwenye nyumba hii na kwenda naye polisi kwa ajili ya kuwafuata polisi kituo cha polisi. Kwa hiyo hicho ndio mimi nilichokiona. Ni kweli ni kitendo cha kikatili mno, ni kitu ambacho kimetuumiza sana na watu wengi sana wamesikitika. Ni ukweli, tunaomba serikali ichukue hatua kali kwa dhidi ya unyama kama huu ili asije akarudia na mtu mwingine tena. Sema mtoto ameungua akiwa ndani. Kuna kijana mmoja anasema mtoto alikuwa ametokea dukani saa 2. Sasa mtoto alipoungua ndani, sasa siwezi kujua kwamba chanzo cha moto huu ni nini, kwa sababu nyumba hii haina umeme. Nyumba hii haina umeme, kwa hiyo ni kitu ambacho kinanishangaza mno, ni jambo ambalo linaleta utata kweli. Nilichokuwa nasikia kwamba yule kijana aliyokuwa anaishi, maana yule sio mzee, yule kijana aliyokuwa anaishi na mama huyu anadai kwamba walikuwa wana mgogoro, na mgogoro mkubwa nahisi ni pesa tu. Nahisi kuna pesa labda walikuwa wamepewa sio na bosi wao. Sasa katika kupewa ile pesa, naona ile pesa imepelekea mpaka mtoto kupoteza maisha. Mtoto kweli yani alikuwa amelala yani kiasi ya kwamba ni unaona kabisa mwili jinsi ulivyokuwa umejichora. Yaani unaona kabisa mwili unaonekana jinsi ulivyokuwa umejichora. Maana yake mtoto ameungua, yani moto ulikuwa ni mkali sana kwa sababu hata ukuta ulivyofika ulivyokuwa asubuhi hapa, ukuta huu ulikuwa na moto. Mtoto alikuwa ameungua kabisa ila fuvu la kichwa linaonekana. Fuvu la kichwa linaonekana. Ni jambo la kushangaza kwa sababu mimi pia na mimi ni mpitaji tu. Sasa ni kitu ambacho kweli kinaleta utata. Kinaleta utata kwa sababu kama jirani wanadai kwamba kulikuwa kuna ugomvi, na kama kulikuwa kuna ugomvi ni kitu ambacho mimi ninachokifahamu sana. Kwa mfano mtu unapoona mgogoro kama huu, kama unaufahamu, lazima tu ushirikishe na viongozi kwamba jamani, kwa nyumba hii fulani hakuna usalama au hakuna amani, ili kuweza kusaidia maisha ya watu wengine. Kwa mfano mtoto aliyokuja kuungua bila sababu yoyote.
Naitwa Amani Polo Masawe, ni mkazi wa hapa Kisongo. Mimi nilitoka nyumbani nikawa nimeitwa, watu wakaniambia twende hivi, kuna nyumba iliyoungua mahali fulani. Nikaambia nyumba imeungua na mtoto amekutwa ndani, fuvu la kichwa limetolewa. Nilivyofika hapa, nimekuja, ilikuwa muda sio mrefu sana kutoka sasa, ndio ni kuangalia nikakuta kweli kuna vilivyotokea, ila sikuelewa taratibu nyingi zaidi. Ila bwana huyu mimi nilikuwa namjua kwa muda mrefu kidogo, alishai kuwa anakaa ofisini kwangu pale, tunapiga stori, tulishai kuwa kama ndugu wa karibu, lakini baadaye alikuja akapotea akatoweka, hatukuwahi kumuona kwa muda sana. Kama mimi kwa sasa hivi nina muda zaidi ya mwaka sasa sikuwahi kuonana naye ana kwa ana, ila kwa mke wake alipokuwa anafanya kazi nilishawahi kufika nikawa namkuta, ila tunasalimiana, mambo yanaendelea mengine. Ila kwa ugomvi huu ulikuwa ni wa muda mrefu ninavyotambua mimi, sababu ilikuwa hata akija kule ofisini kwangu mke wake lazima amfuate kwa nyuma nyuma kidogo, aanze kumuuliza kwa nini umekuja kukaa huku, imekuwaje? Wanavutana vutana, wanarudishana nyumbani, hivyo ilivyokuwa. Baadaye ikawa wamepigana marufuku yule asifike kule juu mwanaume sasa, kwa sababu ya kuwa mwanamke wake anahisi kwamba huyu jamaa anavyotoka akiwa na pesa anapeleka sehemu nyingine tofauti. Ikawa ugomvi ni mkubwa. Baadaye akapigwa marufuku kuja ofisini kwangu, akawa anaendelea na mambo yake, tunakutana barabarani hivyo mpaka leo asubuhi nilivyopigiwa simu nikaambiwa njoo fika mahali fulani kuna tatizo. Nikaambia tatizo kwenye nyumba ya nani, kwa sababu pale napajua, najua ni kuna nyumba ya fulani na ya fulani na ya fulani. Akaniambia wewe njoo fika, hii nyumba hatujuagi ni ya nani. Nikafika ndo kuja nikakuta ni kwa Daudi aliokuwa anaishi hapa, alikuwa anaitwa Daudi, ni Mnyaturu, mke wake Mnyiramba. Kwa miaka mingi mimi nimeshawaona wanaishigi hivyo, na ugomvi wao ulikuwaga ni huo huo wa wivu wa pesa, sio mapenzi. Mimi siwezi nikasema ni mapenzi, ule ni wivu wa pesa. Mwanamke hataki hela itoke nje zaidi ya Ya kwake ndio.
Na hawana watoto?
Kwa kweli hawajawahi kuwa na watoto na huyu mwanamke.
Kwa majina naitwa Rogati Emmanuel, ni mwenyekiti kitongoji cha Sovoyo. Majira ya asubuhi ya saa 1 nilipigia simu na balozi wangu Godwin Elias Lemunga kuwa kuna nyumba imeungua ndani ya shina lake, na baada ya yule mwananchi kumfuata kuja kumuelezea kuwa kuna tukio kubwa lililotokea kwake kwenye nyumba yake, na mimi baada nilipopata taarifa ya mwenyekiti wa balozi yule wa shina, imebidi nifike eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, imebidi simu nipige kituo cha polisi cha kwetu cha kidogo cha hapa Kisongo, ambapo ndio moja kwa moja nao walipiga simu USA na Ngaramtoni ya juu, ndio gari likawa limefika pale, na ndio kuingia pale na kuchukua taarifa zile fupi na kuchukua ule mwili na kuleta hapa kituo cha polisi cha hapa Kisongo, na baadaye sasa wameondoka kuenda nao kule Ngaramtoni ya juu kwa ajili ya mahojiano zaidi, na baadaye nafikiri taarifa zingine tutaendelea kuzipata.
Labda wamesema chanzo cha moto ni nini?
Chanzo cha moto bado haijabainika, lakini kulingana na mgogoro ambao ulikuwa na mama baada ya kuhojiwa, kulingana na mgogoro wake wa kwao wawili, ilionekana kama shida inaweza ikawa kati yao wawili, wale wazazi ambao walikuwepo ambao ni babu na bibi wa ule mtoto sasa ambao ni marehemu aliyeungua.
Ni kwamba mgogoro ulikuwa na chanzo nini cha mgogoro?
Chanzo kuna fedha ambazo nafikiri baba yule ambao ndio babu wa yule bibi wa yule binti aliomba kwa tajiri yake kuwa tunaomba kwa sababu tuna shughuli fulani ya harusi kule kijijini, na baadaye ndio ule mzee aliokaa baada ya siku mbili tatu tajiri yake na yule babu sasa akawa amerejesha, amewapatia zile fedha. Baada ya kuwapatia zile fedha ndio baadaye zile fedha mama akaja akaambiwa na baba yule, naomba unipe zile fedha kwa sababu nina matumizi nao mengine. Mama akahoji matumizi gani? Kumbe kuna mama mmoja anaitwa, kuna dada mmoja anasema ambao alitajwa kuwa ni Jazila, ambao ndio amesadikika kuwa ndio alikuwa ameletewa zile fedha hapa Kisongo. Na baadaye sasa ndo ugomvi ulianza pale, maana yule mama sasa amesadiki kuwa si mara kwanza amemkuta yule dada na yule baba. Kwa hiyo sasa akaambiwa hizo fedha tunampelekea Jazila. Kwa hiyo nafikiri ndio chanzo cha mgogoro na ndio chanzo cha kumpelekea yule mama kuondoka pale nyumbani baada ya yule baba kumtishia kuwa ataweza akampiga na kumzuru.
Kwa Jazila alimegewa kiasi gani?
Kwa taarifa yule mama ambao sasa ndio mjukuu wa yule bibi alivyokuwa anahojiwa na amemegewa, anasema amemegewa 100,000. Kwa hiyo ni tuseme ni 100,000, lakini zile fedha ndio zimeleta changamoto kwa namna hiyo sasa. Kuwa baada ya hiyo fedha sasa kuwa haijalenga eneo husika ambalo walikuwa wamesema wanaenda kijijini kwa ajili ya tukio, ndio changamoto ya tatizo lilikoanzia mgogoro hapo.
Mtoto ameungua kwa kiasi gani?
Mtoto ameungua sana, maana mpaka amepoteza maisha. Amepoteza maisha na ameungua kweli, kama ni kuungua ameungua kweli.
Kwa mlichokota ni ilikuwa ni mfupa tu.
Tumeokota mwili, kuna kipande cha mwili tumechukua. Nafikiri kilichokuwa kimepotea pale ni miguu tu, ile viganja vya miguu. Lakini kuanzia miguuni, kuanzia kwenye magoti mpaka kichwa kilikuwepo.
Kwa hiyo Jazila naye amekamatwa ama nini?
Jazila hajakamatwa kwa sababu sasa yeye sio mtuhumiwa, kwa sababu hizo ni taarifa tu za mwanzo baada ya yule mama kuhojiwa. Kwa hiyo baada ya kuhojiwa ndio alianza mama kuzungumza hayo maneno.